Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana wa Bongo wa Bongo bado anazidi kudondosha jumbe tofauti tofauti baada ya huyu mpenzi mpya wa Sara kuweza kutokea bwana, na Sara kuweza kumposti.
Yep.
By the way, anaitwa nani? Anaitwa Manuel Sante.
Jina gumu sana. Manuel Sante.
Manuel Sante Panzera.
Majina yani kibongo bongo nakuwa ni gumu kinyama.
Labda yani amna, sio kibongo bongo, yani hapa hadi kidogo umepita darasani.
Si unajua yani ni kama vile majina ya asili, yani sawa ni sawa na Manugwa Kasamu, yani majina fulani hivi ya yani majina fulani hivi yani ambayo kidogo ukisikia sema
Yani wewe Amna, hapa lazima kidogo ulimi wako uwe mwepesi.
Ndio majina kama kina Sara, Ni mepesi tu yani, hahitaji hata gharama yoyote.
Huyu anaitwa Manuel Sante Panzera. Sasa by the way ni kwamba huyu jamaa baada ya wabongo kuwa wamemfuatilia, basi wakakutana huku na comments nyingi sana za Sara, ukiachilia mbali na picha ambayo Sara mwenyewe aliweza kuiposti akiwa amekumbatiana kimahaba akiwa na huyu jamaa ambaye ni Manuel Sante.
Yeah.
By the way ni kwamba Sara huku kuna comment zake kama hii hapa hivi, amekuja huyu Manuel Sante akaposti na kusema kwamba life is going on. Sara akaja akasema my only one, I love you. Manuel Sante akaja akasema I love you too. Sasa huyu hapa akaja akasema kwamba haya jamani, nimewaletea huyo jamaa yake, mwambieni Harmonize asijisumbue, mtu yupo in love na mtu wake. Sasa tuje tumwanze kumuona anasumbua sumbua tena.
Huenda mwamba alikuwa anafikiria kwamba Sara alikuwa ananipenda sana, kwa hiyo hawezi hata nikisema kama nimshtue mapema sana anamchukua.
Jana bwana nilikuwa na check check kidogo video za Harmonize kipindi kwa Safi.
Yep.
Kipindi kile ameenda kwao Mtwara kufanya, alikuwa anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa.
Okay. Siku ya kuzaliwa
Kuna kabinti kule akalisema kenyewe ndo kalikoanza mapenzi na Harmonize.
na Harmonize. Yeah, walikuwa nakafanyia interview kale kamdada bana kanaongea.
Kwa nini asirudi kule?
Wanakosa vipi?
Akiona wa mjini mjini labda wanasumbua, arudi nyuma, achukue mwanamke wake wa kijijini amlete.
Ashapiga hatua Harmonize.
Alafu kale jamaa alafu kale kamdada kanasema kwamba kenyewe bado kanampenda Harmonize.
Kale kamdada kale. Yeah, akasema bado kanampenda. Alafu anasema alitoka akaenda kutafuta aliniaga lakini alienda na kutafuta da.
Kutafuta, lakini toka ameenda huko, toka amefanikiwa hajawahi kufanya nini lakini atanikumbuka.
Haja mawasiliano. Kwa maana yake Harmonize inabidi arudi alikotoka.
Yeah.
Akumbuke kwamba niliwahi kuwa na mtoto hivi na hivi enzi zile sijatoboa na
Labda kale kadada ndo kanako mlani.
kwa sababu mtoto kama ulimwaga, kama alikuwa ni mpenzi wako afu kamwambia mimi nenda da, naenda kufanya harakati kule mjini, unajua alafu nawe ukatembea mazima, alafu mtoto watu anabaki anakulindia penzi lake, alafu mwisho sana anakuja kusikia anaanza kuona wazungu mara nini wakina Wolper, sema tayari usimwezi, utamweza si Harmonize.
Ukatokomea mazima.
Kwa ile machozi inakuwa inamsumbua Harmonize.
Sasa kwamba jamani, mie nalia tu na hizo logo. Kwa sasa kwamba anasemaje? Anasema imekuwaje Juma Lokole kasema yuko na Rayvanny tena jamani. Hawa wale siaga ni waongo.
Wale sanjole tu wenyewe figisu za kutosha, mara mada ya takeni, mambo mengi.
Diva the Boss mwenyewe alisema kwamba oh, jinsi ambavyo nasikia Sara yuko na nani?
Yupo na Ken.
Na Director Kenny. Hawa waga ni waongo tu.
Sasa kwa stori za kutengeneza
Wana story nyingi za kutengeneza kweli. Anaweza kazushia tu, bwana Rayvanny yuko na Sara, kumbe hata ni kitu ambacho sicho.
kitu ambacho hata hakipo kweli.
Huyu hapa akaja akasema kwamba kwani Lokole mwenyewe anasemaje? Kwa sababu kwamba ndo hivyo sasa, nimeshangaa eti mpaka Sara wanaongea video call na Juma, lakini leo wapi? Juma Lokole ni muongo. Eti Sara tunaongea video call.
Kwani mara moja kila siku alafu jamaa alikuwa anang'aniza, anasisitiza kabisa kwamba sio mara moja, ni mara nyingi wanaongea sana. Hiyo ndio hivyo sasa, hatujawahi kumuona akiwa na Rayvanny, akiwa na Kenny.
Kweli.
Ya asibu nakuja kuona post ipo na huyu mwamba huyu ambao ni mzungu mwenzie.
Huyu hapa anasema kwamba Juma Lokole ni mkora, kama unamwamini basi imekula kwako. Kuna mara kwamba du, Juma Lokole umeniacha, kwamba nimemwachia Mungu, lakini umengasa kwamba atakwambia ameongea na rais Mama Samia Suluhu na utamwamini.
Jamaa
Sasa kwamba anasema mwenyewe amepata size yake, kwani Konde Boy anasemaje? Kwa sasa kwamba alafu jamaa ni handsome kisha hana kitambi kama alivyokuwa Harmonize. Hey. Unasema kwamba hapo sasa Sara kaopoa mzungu wake, wanaunganisha ili waweze pia kuzaa mzungu.
Huyu mwingine anasema kwamba sepe midomo yake kama shemeji yake Mondi. Anasema tuachie Harmonize wetu, hana kwamba hana tena hamu na demu mzungu. Maana ni wa baridi sana.
Shawaona. Ashaishi nao, akajua ni wa baridi.
Huyu hapa akaja akasema kwamba benki yenu okay, hapa naona hebu usinikaushe kizazi mimi jamani. Okay, naona hapa naanza ku bishana bishana.
Mabishano, malumbano ya hapa na pale.
Kwa sasa kwamba akapati today. Eti akapati today. Kwa sasa kwamba you go bust mamedura. Sasa kwamba mshapata kumbe, sisi tulizani bado mnahangaika. Hongera sana bwana Sara. Kwa sasa kwamba kwani Sara mwenyewe anasemaje? Kwa sasa kwamba Kalema Story kaiona hii kweli. Kwa sasa kwamba pua kama zimefanana hivi. Kwa sasa kwamba sema kimeumana.
Kimeumana.
Kwa sasa kwamba msisahau kunifollow. Kwa sasa kwamba jamani mnanisingizia mimi sipo na Sara. Nimwachie, anasema kwamba mwacheni ndugu yangu Harmonize jamani, kwa sababu huyu si mpenzi wangu. Huyu jamaa ametembea na
Watu wanatembea na bisi.
akaunti fake.
Hata kama anajiita Kimbunga Jobo.
Hapa mwingine akasema kwamba anasema kwamba Sara anapua baya kweli jamani. Kwa sababu kwamba du, kumbe penzi ni la kitambo tu, sema tulikuwa hatujasanuka tu na hili jamani. Kwa sababu kwamba huyu Sara akaona achukue mchele mchele. Huyu mwingine anasema kwamba na hilo jina la TZ afute sasa.
Sara TZ.
Lakini yeye labda amejiita Sara TZ kwa sababu kazi yake ni TZ.
Yeah, afu anaipenda, unajua kwamba labda mimi yani Tanzania nachukua kama nyumbani kwangu pia. Kwa maana anajiita Sara TZ. Wamwache.
Huyu hapa akasema kwamba afute, kwani TZ ni jina lako? Huyu hapa akasema kwani we ni lako? Kwa sababu kwamba msinifurahishe nyie jamani. Huyu mwingine akasema kwamba bora kaenda kwenye mapenzi ya kweli, kwa sababu kwa Harmonize alikuwa anadanganywa tu. Kwa sababu kwamba bora kajipatia mzungu mwenzie kuliko huyu taila la kwetu aliyekosa shukurani.
Harmonize.
Huyu mwingine akasema kwamba kwa hiyo ulizani Harmonize atarudi hapo au?
Tanzania.
Kwa sababu kwamba mdomo wa wifi jamani. Kwa sababu kwamba pole yake Harmonize kapigwa bao la kisigino. Mwingine anasema kwamba kwani wewe kwani ndo nani huyo, sisi tuko na vibe la attitude. Kwamba wewe kwani ndo nani huyo, sisi kwamba wewe kwani ndo nani huyo, sisi tuko busy na vibe la attitude. Kwa sababu kwamba huyo mwanaume vepe tena, ila Sara apunguze sindano za lips sasa.
Jamani.
Kwamba Sara anapigwa sindano za lips.
Anachoma sindano, lips zinakuwa nene.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tunapita nazo daily.